Baada ya ukimya wa muda mrefu tangu kuondoka rasmi lebo WCB Wasafi, Mbosso amevunja ukimya kwa njia tofauti kidogo. Bana leo ameweka picha fulani hivi ya rangi ya kijani kwenye ukurasa wake wa Instagram na pia kutumia picha hiyo hiyo yake mpya ya wasifu, yani profile picture. Lakini pia ndo kama ameamua sasa kujitambulisha kivingine, hatua ambayo imezua maswali mengi kutoka kwa mashabiki zake. Post hiyo bana, ingawa haina maelekezo yote, imeibua tafsiri mbalimbali. Mbosso alikuwa ameweka hiyo picha tu na kuweka caption ambayo aliandika pale chini Khan. Of course mwamba hutu anajiita Mbosso Khan bwana. Wengi wanaamini kijani ni ishara ya mwanzo mpya, uhuru au hata ujio wa kazi mpya ya Mbosso. Kijani huashiria ukuaji, matumaini ya uhai. Nadhani hata kama kwenye bendera zetu za mataifa tofauti tofauti, kijani huwa inaashiria kitu fulani hivi kama uhai kutoka kwa mimea na vitu kama hivyo, jambo ambalo linaloendana na msanii anayeanza ukurasa mpya wa maisha ya muziki nje ya lebo iliyomtambulisha kimataifa. Wapo wanaamini kwamba Mbosso anajiandaa kuzindua lebo yake mwenyewe. Kuna wale ambao wanaamini kwamba au kusaini chini ya lebo nyingine tofauti. Kuna sasa mashabiki wamebaki na maswali mengi sana na wana hamu ya kutaka kujua hatua inayofuata. Wewe unaweza kuwa na tafsiri yako tofauti, maana Mbosso kabla ama baada ya kuondoka tu lebo WCB amekuwa na ukimya fulani hivi, alafu baadaye akaja akaondoa ule utambulisho wake wa sign under WCB Wasafi kwenye profile ya kwake, lakini pia akaja akapunguza ama kufuta na kuondoa picha zake zote ambazo alishai kuzipost kwenye Instagram ya kwake paka video ambazo alishai kuziweka. Sasa ukurasa wake ukawa upo very clean, yani mweupe, hamna chochote pale. Sasa baada ya siku kadhaa bwana, wengi wakawa wanajiuliza Mbosso ana mkakati gani, Mbosso anapanga nini, Mbosso yupo kwenye mchakato wa kufanya nini haswa. Lakini baada ya muda huo mrefu, ukimya huo, sasa mwamba karudi tena kwenye Instagram na karudi tena kwenye social media zake na amerudi vitofauti. Hii green au hii rangi ya kijani inaashiria nini? Ndio kwanza Mbosso kadondokea lebo nyingine tofauti kwa mujibu wa mashabiki ama comments ambazo ziko pale chini, au Mbosso ndio kafungua lebo ya kwake ambayo labda nembo itakuwa na kijani kijani fulani hivi, au ndio Mbosso anaashiria kwamba anaanza ukuaji upya. Hii sio mara ya kwanza bana katika safari ya muziki wa Mbosso kupitia misukosuko bana. Si alianza na Yamoto Band kipindi kile akiwa chini ya Mkubwa na Wanawe, yeye pamoja na madogo wengine, nazungumzia akina Slay, nazungumzia akina Beka Flavour na Enoch Bella Dibes. Unakumbuka kipindiko Yamoto Band ilikuwa ni ya moto kweli. Baada ya hapo bana ya moto ikaja akavunjika, Mbosso akajaribu kujikwamua kwamua kidogo, mambo akawa magumu, ndio baadaye sasa akaja kusaini chini ya lebo WCB Wasafi. Sasa hiyo sio mara ya kwanza Mbosso kupata misukosuko kwenye career yake. Sasa mashabiki wengi wanahoji kwamba ujio wa Mbosso ni ujio ambao umekaa kivipi. Kila mmoja hususan mashabiki wa Mbosso wana hamu sana kutaka kujua huyu mwamba anajipanga kufanyaje. Naamini kwamba na wewe pia utakuwa na kitu ambacho unawaza kuhusiana na hili. Utakuwa na kitu ambacho utakuwa unakifikiria kuhusiana na ujio mpya wa Mbosso. What do you think about this bana? Comment section huwa ipo wazi siku zote kwa ajili yako wewe. Niambie unachokiwaza ni nini. Wananihitaji the 5 star presenter. Hii hapa ni Rama K Online.